Shalom, shalom watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana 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 sana. Mungu awabariki sana. Nina matumaini wote mnaonifuatilia na mnaofuatilia vipindi vyangu wote ni wazima. Ninawashukuru kwa sababu Mungu ametupa uhai wa kuonana leo tena, kitu ambacho hakuna mwanadamu aliyetegemea kama leo tutaonana tena. Wako watu wengi sana wanateseka, wako watu wengi sana wanateseka mahospitalini, wengine wako jela na wengine wako nyumbani wanateseka, wana vifungo vimewashika. Kwa jina la Yesu ningeomba vifungo viwaachie. Walioko gerezani, kwa jina la Yesu ningeomba vifungo vya gerezani viwaachie. Wanaoumwa, kwa jina la Yesu ningeomba vifungo vya ugonjwa viwaachie. Wanaoteseka nyumbani na vifungo, ningeomba kwa jina la Yesu viwaachie. Baba uliye mtakatifu, uliye Mungu wa mbingu na nchi, uliye Mungu wa Ibrahimu, ninakukaribisha katika kipindi changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nitaanzia mbali kidogo, kabla ya makabila kuumbwa, kabla ya kutengeneza makabila, watu wote duniani tulikuwa tunaongea kabila moja. Nalo ni kabila gani? Halikusemwa mpaka leo, halijawahi kuandikwa kwenye Biblia kuwa tulikuwa tunaongea lugha gani. Wote kama nilivyokuambia kwamba sisi binadamu tuna mioyo migumu sana, lakini kitabu cha leo nitakachokuja nacho ni leo ni Wagalatia. Nitakutajia fungu lakini kwa baadaye kidogo. Leo kitabu nilichokuja nacho ni Wagalatia. Niko kwenye mnara wa Babeli wakati makabila yanaanza kutengenezwa pale. Kwa nini yalitengenezwa makabila? Kwa sababu sisi shingo zetu ni ngumu, akili zetu ni ngumu. Unajua, mwanadamu alitamani sana kumchunguza Mungu, lakini Mungu huwa hachunguziki kamwe. Yeye aliye Alfa na Omega, yaani yeye ni mwanzo na ni mwisho. Leo nimeanzia Babeli, kwenye mnara wa Babeli, kwa sababu pale ndipo makabila yalikoanzia. Ina maana kama ni uovu mkubwa ulianzia kwenye mnara wa Babeli. Pale ndipo alipojulikana kwamba huyu ni mzungu, huyu ni Mwafrika. Pale Babeli. Pale ndipo yalikoanza kutengwa makabila na makabila. Ndugu yangu, wakati naendelea kutoa somo, naendelea kufunuliwa juu ya vitu ambavyo baadaye vitakuja kuwa vikubwa katika ulimwengu huu. Natamani ujue kama mimi ninavyojua, na ndio maana leo niko hapa kufundisha. Mimi sio nabii, mimi ni mtumishi wa Mungu wa kawaida kabisa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nimeanzia kwenye mnara wa Babeli kwa sababu mnara wa Babeli ndiko yalikopatikana makabila. Haleluya. Pale kwenye mnara wa Babeli Kama unavyojua wanadamu walikaa chini wakasema, hapana jamani, kwani huyu Mungu ni nani? Kwani huyu Mungu anaishi wapi? Tazama akili za wanadamu zilivyo. Huyu Mungu ni nani? Kwani huyu Mungu anaishi wapi? Wakakamatana watu wasiopungua watu watano wa sita, wakaanza kushawishiana, wakaanza kushawishiana, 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 wakapatikana watu saba, nane, wakaanza kushawishiana, mara wakapatikana watu wengi sana. Kitu ambacho kilichokuja kuzaliwa pale, kilizaliwa kitu kikubwa sana. Lakini tukirudi nyuma hapo hapo, ule mnara wa Babeli ulikuwa ni mpango wa Mungu na haukuwa mpango wa mwanadamu. Pale ndipo yalipokuja kupatikana makabila haya ambayo leo yamenileta hapa. Baada ya kuwa wanaendelea kujenga mnara wa Babeli, baada ya kuwa wamejikusanya kusanya, wakasema tunahitaji kujenga mnara ambao tutafika kwa Mungu kwa urahisi. Haleluya. Tutafika kwa Mungu kwa urahisi. Tazama wanadamu walivyo. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Akili za Mungu hazichunguziki. Tazama, akili za Mungu hazichunguziki. Baada ya hapo walianza kujenga taratibu. Wakaanza kujenga taratibu. Sikiliza. Wakaanza kujenga taratibu, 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 mpaka mnara ukafika kwenye kilele. Yaani mnara ukawa mrefu. Mungu akatazama akili na fikira zao, akasema hakika wanadamu hawa wanaweza wakafika mbele zangu.